Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mtu ambaye amefariki na akawa ameacha ibada zake kadhaa na ungependa kumlipia, kwa mfano swala, na haujui kiwango gani kimempita. Kuna hali ambazo kawaida mtu huwa yuko nazo, labda uweze ukawa unajua. Utasema kwa mfano, unasema kwa mfano, ima ni kiasi fulani. Kwa mfano, uweza ukajua ya kwamba alikuwa ni mgonjwa kwa muda wa kiasi fulani. Sasa ukakisia, ukakadiria, ukasema ya kwamba wakati ule alipokuwa mgonjwa alilazwa hospitali kwa muda wa mwezi mmoja, na ugonjwa ulikuwa umemwanza labda siku kadhaa kabla na baada yake, kwa mfano. Kwa hivyo ukakisia ukasema ya kwamba labda ni mwezi mmoja, miezi miwili, ukamlipia hizo, na hizo zitakuwa zinatosheleza. Ama ukasema ukawa unajua ya kwamba ni baina ya idadi hii na idadi hii, baina ya idadi 9 na 10. Ikiwa imetokezea baina ya 9 na 10, unaambiwa kwamba inatosheleza kufanya hii ya 9, hii ya 10 unaachana nayo, ile ya chini ndio mtu huchukua. Yaani ikiwa ni baina ya hii na hii, baina ya 9 na 10 unachukua 9. Ya 10 tunasema si lazima, hiyo ina shaka ndani yake, lakini hii itakuwa unayakini nayo kulingana na vile ilivyo. Sasa wewe kwa makadirio yale, kiwango hicho ambacho unakisia ndio utafanya, na ukipenda pia kuzidisha pia hamna tatizo, pia bado ni kheri, ni thawabu, ili ndio upate yakini kabisa zaidi, na inshallah atakuwa umemlipia na hali yake itakuwa nzuri inshallah huko aliko. Naam, swali lingine kama lipo.